Hey guys, habari zenu ndugu zangu, mmeamkaje? Natumaini mmeamka salama. Nami namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema na pumzi ya bure. Poleni ndugu zangu wote ambao mnapitia changamoto. Mungu awape nguvu. Wale mnaoumwa, Mungu awape uponyaji. Tumwamini Mungu katika hali zote. Hakuna mtihani ambao Mungu anakupa ukashindwa kuufanya. Na katika kila mtihani Mungu ameleta, nikaa hapa kwenye ua zuri. Mungu ameleta kwenye maua mazuri. Mungu ataleta njia ya kutokea. Leo ni siku ya Ijumaa kanisani kama kawaida. Sasa jamani, haya maua yanapendeza sana. Nataka niongee kitu kidogo tu, ushauri. Mimi nimejifunza hivi na nazidi kujifunza kuwa ukiwa una changamoto, ukiwa una tatizo, mara nyingi akili haifanyi kazi. Unakuwa unawaza mambo mengi sana na hujui nini cha kufanya. Ushauri wangu wa bure kwa wageni na wale ambao mnatarajia kuja huku na wale ambao tayari mko hapa. Unajua ukiingia kwenye nyumba ukikutana na changamoto, kiukweli unavurugwa. Na watu watakushauri mambo mengi sana. Lakini mimi ninachokusihi ambacho mimi kilinisaidia na naamini wewe pia ukitumia itakusaidia. Kitu cha kwanza unatakiwa uombe Mungu. Kwenye hiyo hali muombe Mungu akupe utulivu. Okay, mimi naweza nikwambia tu tulia, unatuliaje sasa? Lazima nikupe njia ya kwanza kwamba unamuomba kwanza Mungu akupe utulivu wa akili ili uweze kutafakari na kupata majibu sahihi ya kutatua tatizo lako. Mimi ilishawahi kunitokea nilivyokuwa na changamoto, nilifikia hatua hata nikasema yani hata nikipata kibabu cha Kiomani niolewe nacho tu, nikae nitulie, yani maisha yatakuwa murua. Ilifika hiyo hatua, yani unawaza ujinga kama huo. Sasa kama unawaza ujinga kama niliowaza mimi, na kuambia leo kwamba hata kama ukiamua yani ufikirie kufanya kitu kama hicho, labda maisha yatakuwa easy. Hayatakuwa easy. Na watu kama wawili tayari walikuwa wanawaza vitu kama hivyo. Na mimi kwa sababu nimeshapita huko, ndugu yangu, haitakusaidia. Na mimi wala sikutumia hiyo njia. Niliamua kujipa muda kutulia. Mnisamee huyu inzi sijui anataka nini. Niliamua kujipa muda, nikatulia, nilivumilia tu. Nikasema Mungu mwenyewe atajua cha kufanya. Na kila kitu ukikipa muda utapata majibu. Inakuwaga ngumu kuvumilia ukiwa una shida, lakini hakuna chaguo jingine ni zaidi ya uvumilivu, hakuna. Halafu sasa wale ambao wengine wanasema najisikia maumivu nini, wengine ambao kabla mjaja hapa, jitahidini anzeni mazoezi nyumbani, uchangamsheni mwili kabla mjaja hapa. Itawasaidia ukija pata kama utaumia, lakini utakuwa kidogo afadhali. Na usisahau kupumzika mchana. Ukisahau hilo basi kalagabao. Na mwingine akasema yani mimi nikimaliza tu hapa mwaka nitafute nyumba nyingine niende nikafanye day work. Ndugu yangu, kama nilivyosema, yani ukiwa na changamoto unakuaga na mambo mengi sana kichwani, unawaza hili, unawaza hili, yatakuvuruga tu. Ukimaliza mwaka mmoja, bosi hawezi kukuruhusu kuondoka. Lazima umalize mkataba. Umalize mkataba, usitake kukatisha njiani. Kama una pesa za kumlipa bosi wako, basi fanya hivyo, lakini kama hauna pesa, tulia tu. Na huyu mwingine akasema yani bosi mwaka mmoja nikimaliza atanikubalia. No, no. Ni rahisi kusema hivyo, na mwingine anaweza akakwambia hivyo tu, lakini siku ile utakayosema kwamba mimi nataka kuondoka sasa, atakwambia nilipe pesa zangu. Wengi sana wako hivyo, tumeona. Kwa hiyo mimi naongea vitu ambavyo nimevipitia na watu wamevipitia, sio rahisi. Usisikilize maneno hayo ukasema nikimaliza tu mwaka naondoka. No, usijidanganye. Okay? Vumilia. Msifikiri ni rahisi tu kutoka kwenye hizi nyumba, sio rahisi. Ikiwa una pesa, rahisi sana.
Rahisi sana. Kwa hiyo jipangeni. Mimi nawatakieni kila laheri, nawatakieni uvumilivu. Mungu mwenyewe awape uvumilivu, na tuzidi kumwomba Mungu, kumwamini Mungu, kumtegemea Mungu. Katika changamoto yako mtegemee Mungu. Hiyo changamoto kuna kitu Mungu anakufundisha. Utulie, utajua tu. Baadaye utakuja kujua kwamba nilikuwa najifunza kitu fulani. Changamoto zinatufanya sisi tuwe wavumilivu, tuvumilie. Na kila changamoto inakupeleka ngazi nyingine. Hauwezi kubaki pale pale, hauwezi kuwa vile vile. Lazima utabadilika siku moja. Okay guys, so ni hayo tu. Nawatakieni kila laheri. Msisahau kulike hii video, like hii video, like hii video. Thank you so much for watching. Asante kwa kuangalia mpaka mwisho. Mungu awabariki. Bye guys.